Na labda pengine wewe pia uko katika matatizo kama hayo. Uko na kazi nzuri kabisa, lakini hauna akili ya kutazamia mbali kwamba hiki kazi siku moja inataka nibadilishe, na hiki kazi nikibadilisha nitakuwa na kazi ya level za juu kuliko kazi yangu hiki, na hiki kazi yangu hiki ya chini itasaidia sehemu kingine yangu, lakini kazi kingine ambayo nategemea hiki itanisaidia kwa lengo kingine vile vile. So ukiwa na hii plan, ukiwa na hii umafikra, ujue kwamba uko tajiri kubwa ambao anangoja tu mafanikio yake ambayo itakuja soon. Jamani, pepo ya umaskini. Katika video za siku za leo naenda kufundisha pepo ya kimaskini katika familia yako na hata katika maisha yako. Na kama wewe ni ya kwanza katika channel hii, usisahau kubonyeza alama ya subscribe na like, yani dole, na ushepe na watu wengine ili wapate hii maarifa ambao unapata kwa siku za leo. Mimi ni mtumishi wa Mungu Christophe, na pia nataka kufundisha muhimu mada hiki ili ipate kuwasaidia wandugu zangu wale ambao wanafungwa katika hali hizo, hivyo pate kufunguliwa macho yao zipate kuona mapepo ya umaskini katika maisha ya wanadamu leo. Kwa hiyo ni rahisi sana kusikia jina maisha au mafanikio, ni rahisi sana kusikia, lakini hiki maisha inatakiwa tupambane kufika katika hatua, na maisha inatakiwa pia umaarifa kubwa na uwezo kubwa wa kufikiria kutimiza malengo yake. Na kama uko mtu wa plan, unafikiria malengo kuhusu maisha yako, ndo hiki ufunguaji wa funguo za maisha na mafanikio katika maisha yako. Lakini kuna watu wengine ambao wao hawajafunguliwa katika hii mafikra ya kimaisha. Wao tu wanajua nikifanya kikazi mshahara wangu utakuwa mwezi ngapi, itakuwa hivyo. Nikifanya mwaka mmoja mshahara yangu itakuwa kadiri hiki. Lakini hiki ni nzuri. Lakini sasa kuna hatua nyingine ambao unaweza kufungua. Hiki nilichofanya mimi nitakifanya, lakini mwaka fulani inatakiwa mimi nifanye nibadilishe kazi kingine, na hiki kazi inaweza kunisaidia wakati mimi napambana kwa kazi kingine. Hiki ndio utajiri ya umafikra, hiki ndio utajiri ya katika damu wako, hii ndio utajiri ya nafsi zako mwenyewe. Unaona? Alafu kuna watu wengine ambao wameshafungiwa, wanajua katika hii mwezi nataka nipokee mshahara fulani, na hiki pesa nitafanya hivyo, na hiki pesa nitafanya hivyo, nitafanya hivyo. Na mwisho utagundua kwamba kazi inamwacha, anabaki maskini. Yani hakuna tofauti ambao alifanya, hakuna tofauti ambao pesa hiki ilimsaidia katika maisha yake. Yani alikuwa anafanya hiki kazi inamsaidia hapo hapo, lakini hakukuwa na wazia kuhusu maisha ijayo. Ndio mengi ya watu wanafeli katika hiki jango la mambo ya kama hiyo, na leo wanaendelea kuhuzunika na kulia. Kwa sababu gani? Walipata kazi nzuri, walipata kazi inayofaa, lakini matumizi ya hiki kazi zilikuwa vibaya. Ndio maana leo wanaambuka kunini? Kuteseka. Na labda pengine wewe pia uko katika matatizo kama hayo. Uko na kazi nzuri kabisa, lakini hauna akili ya kutazamia mbali kwamba hiki kazi siku moja inataka nibadilishe, na hiki kazi nikibadilisha nitakuwa na kazi ya level za juu kuliko kazi yangu hiki, na hiki kazi yangu hiki ya chini itasaidia sehemu kingine yangu, lakini kazi kingine ambayo nategemea hiki itanisaidia kwa lengo kingine vile vile. So ukiwa na hii plan, ukiwa na hii umafikra, ujue kwamba uko tajiri kubwa ambao anangoja tu mafanikio yake ambayo itakuja soon. Na hakikisha kwamba uko mtajiri kubwa ambao tu unangoja utajiri wako. Kuwa na plan. Unachofanya kazi hiki, fanya hiki kazi ikusaidie kwa leo, na pia fanya hiki kazi ikusaidie na kesho, ili kesho ukuwe na level za juu kuliko tena ya jana. Sisi wote tunapitia hiki mwaka ya 2023.
Lakini tunawazia kwamba mwaka 2024 itakuwa mwaka wetu wa nini ya utajiri. Lakini kama akili hakuna, kama umafikra hakuna kuwazia mbali, utabaki hata katika mwaka 2024 hivyo hivyo kama ulivyokuwa mwaka 2022, mwaka 2023. Na hakikisha kuwa kwamba hautabadilika. Hii ni maskini. Hii ni majira ya maskini katika maisha yako. Yaani hiki ni pepo ya maskini. Unaelewa? Kwa hiyo ndugu wangu, pambana. Timiza malengo yako. Na hiki malengo kama hako unafikia, jikaze. Hiki malengo hawezi kuwa rahisi. Watu wanapambana, watu ambao wanakuwa maarufu, wanakuwa na pesa, wanapambana. Ingawa katika nchi yao wanahesabika kuwa wanakuwa tajiri wa kwanza, lakini wao wanapambana. Maskini ni mvivu ambao hana plan. Maskini ni yule ambao ametazama chini ya miguu yake pasipo kutazama mbele. Maskini yule ambao anafikiria ni kule leo, ni kule kesho, ni kule kesho kutwa yake nitakula nini? Siku ijayo, wiki ijayo, mwaka ijao nitakuwa na nini? Nitaendeleza plani gani? So hiki ni wale ambao watakuwa maskini katika maisha yao. Lakini mtajiri wa mafikra, mtajiri ambao hajafanikiwa bado, anakuwa na hiki plani kwamba hata kama anafanya kazi, inatakiwa yeye kwa mwaka ingine akue level fulani. Ndio hiki mtajiri wa kweli kweli ambao unatarajia. Na ukitazama ukusikia hii video na kuona pia hii video, ache kusaidia katika maisha yako na upate kupambana katika maisha, upate kupambana katika hali yako zote, hivi utimize malengo yako katika hii mwaka. Na mwaka huu ya 2024 itakuwa mwaka wa furaha katika maisha yako, itakuwa mwaka wa mafanikio katika maisha yako, ili Bwana Yesu Kristo apate kukusaidia.